Itawakolea vizuri. Haya, twende kwenye keki. Tembea na Yesu. Amen. Haleluya. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Haleluya. Asante sana. Keki na kula. Sasa naomba nimkaribishe yule mwandaji wa keki. Kuna maelekezo kidogo kwa ajili ya hiyo keki. Naomba nimkaribishe. Karibu, sogea. Au umeshapata maelekezo? Basi karibuni. Wanakata keki. Naomba tuwape nafasi waweze kukata keki, na baada ya kukata keki watalishana. Baada ya kuwa wameshamaliza kulishana na wasimamizi nao, wao pia watalishana. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya kukata keki. Nimeona wameshikilia kisu kwa pamoja, wanakata keki ile kwa uzuri. Jamani, vigelegele kwa ajili yao. Very good. Ya, kwa ufanisi mkubwa kabisa. Kama ni ule muhuri umeshakatwa tayari. Kwa hiyo ni kazi ya msimamizi matron, naye aendelee na kazi ile. Wao wameshakata ule utepe tayari, wameshakata utepe. Kwa hiyo matron anaonyesha na yeye umahiri wake. Huyu ni gwiji wa muda mrefu. Kwa hiyo haya mambo kwake ni mambo madogo madogo kabisa. Ndio unaona anafanya haraka haraka kweli kweli, chambula chambula pale. Na akishamaliza kwanza nao watalishana. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kulishana keki Marswela. Karibuni.
Mr. Mpangala anasafiri kuipeleka keki ukweni. Karibu. Naomba tusimame, wakwe tusimame kupokea hilo keki. Bila wewe Bwana siwezi.
Nafasi vijana wetu hawa baada ya kuwapeleka mchaka mchaka, sasa ni waketishe jamani kidogo. Tunapenda kusikia nini? Nasaha. Kwa hiyo naomba tuwapeleke pale juu, wakae kwa utulivu, wafungue masikio yao ya ndani wakati wanapokwenda kupokea nasaha. Kwa hiyo naomba tuwapeleke hapo juu wakae kwa utulivu kwa muda mchache wapate kusikiliza nasaha. Naomba wanaotoa nasaha wawe tayari. Tutaanza na upande wa bwana harusi. Aliandaliwa kwa ajili ya nasaha, atakuja kutoa nasaha. Akishamaliza, hali kadhalika bibi harusi nao upande wao aliyeandaliwa kwa ajili ya nasaha naye atasema. Kwa hiyo tuwapeleke hapo juu. Karibu. Atawale, atawale, ndiye Yesu. Atawale, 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 Yesu. Ndugu mpanga ndoa yako, mwachie Yesu atawale. Oh, eh. Dada mpanga ndoa yako, mwachie Yesu atawale. Oh, mama Yesu yeye aweza. Wa bwana harusi aliyeandaliwa kwa ajili ya nasaha, karibu. Wakati upande wa bibi harusi nao wanajiandaa, karibu sana. Nataja jina lako ni nani na karibu uweze kuendelea.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaposhangilia na malaika mbinguni wanashangilia. Bwana apewe sifa. Kwa jina naitwa John Haule, ni mjomba wa bwana harusi. Kwa niaba ya familia ya mzee Mpangala, mwenyewe babu Mpangala yupo hapa, yeye ndio shina la wanampangala. Kwa ruksa yako MC, nitoe kidogo historia ya wanampangala. Wanampangala wametoka ziwani, pembeni mwa ziwa Nyasa. Ni Wangoni ambao wako ziwani kabisa, pembeni mwa ziwa Nyasa. Kwa hiyo mama, hujapotea, uko mikono salama. Bwana apewe sifa. Mama na baba wataongea lugha moja. Bwana apewe sifa. Basi kwa niaba ya familia ya Mpangala naomba niseme maneno machache sana, kwa maana watumishi wa Mungu wamemaliza kila kitu kuhusu maisha yenu ya ndoa, ila kwa sababu nimepewa muda, kwa niaba ya familia niseme, si vyema nisiseme chochote kitu. Bwana apewe sifa. Michael au Mika na mwenzako, katika kipindi chenu cha maisha toka mlipozaliwa na mnapokwenda leo, mmefika nusu ya maisha yenu, utoto na ukubwa wenu. Bwana apewe sifa. Yaani leo ndio mmefika nusu. Kwa hiyo leo mnaacha ya utoto, mnaanza ya ukubwa. Leo ndio mnaanza ukubwa wenyewe katika maisha. Kwa hiyo ninawaomba kwa niaba ya familia wanampangala, yale ya utoto yote muyafunike, mufungue ukurasa mpya. Ina maana kama ulimkosea mtu, alikukosea, yote funika. Uligombana na mtu, hukugombana, yote funika. Mnaanza ukurasa wa maisha mpya.
Ila katika maisha ya ukurasa mpya, naomba niseme kitu hiki kimoja. Sisi tulio kwenye ndoa na maisha kawaida, changamoto zetu tumezigawanya mimi kwenye makundi matatu: kiroho, kiafya na kibinadamu. Bwana apewe sifa. Ninashukuru upande wa kiafya, wewe ni mtaalamu wa afya na ubavu wako atakuwa ni nesi wako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo matatizo ya kiafya yashughulikie upande wa afya, usiyachanganye kiroho wala kibinadamu, ili maisha yako yawe mazuri. Na matatizo ya kibinadamu uache binadamu mwenyewe, yasiharibu ndoa yenu. Ninaposema binadamu, kuna ndugu, kuna marafiki, kuna majirani, wote ni binadamu hao, wala hawana tofauti na binadamu mwingine. Kwa hiyo ya binadamu waachie binadamu. Ukishindwa kabisa, muulize wa mwisho, Mungu wako ambaye ni roho, na ya kiroho yashughulikie kiroho. Maisha yenu yatakwenda mazuri bila matatizo yote yale. Amina. Ya kiafya yashughulikie kiafya, ya kiroho muulize Mungu wako atakupa jibu. Na haya ya kibinadamu ukishindwa kabisa, piga goti, Mungu atakupa jibu nini za kufanya. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa ajili ya nasaha hizo. Shukrani sana, asante jamani, asante kwa nasaha. Basi naomba nikaribishe upande wa bibi harusi naye kwa ajili ya nasaha. Karibu aliyeandaliwa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nageukia meza hii.
Tukuombe usogee kidogo mbele kwa ajili ya kamera.
Asante. Nitaka niseme machache tu juu ya watoto wangu hasa Hyacintha. Wakati tulimaliza ibada, wengine walikuwa wananiambia mbona ulikuwa unalia wakati tunamuombea. Machozi ya furaha yanatoka kama mtoto alikuwa na tabia njema. Sasa nigeukie upande wako. Nitaka niseme maneno machache tu, nadhani itatusaidia wote. Biblia inasema mume ni kichwa. Mume ni Mungu mdogo hapo ndani. Sasa kwa kawaida mtu akiokoka, anapoacha maisha yake na kumfuata Mungu, kwa kawaida sio Mungu anamfuata mwanadamu, ni mwanadamu ataacha matakwa yake ili ayafuate matakwa ya Mungu. Mungu hatafika kwenye eneo lako, atakutaka wewe utoke uende kwenye eneo lake. Sasa nakuja kwako. Chochote uliona kwa wazazi, labda walikuwa wanaishi namna fulani, usichukue ya mambo kayaleta kwa mume wako. Yawezekana huyu anapenda vitu tofauti na babako alivyokuwa anaona anaishi na mama yake. Tafuta kujua matakwa ya Michael, anataka nini. Kama tatu hayo tu.
Amen.
Kazi ulionayo ni kwenda kumsoma huyu Mungu wako mdogo, anataka nini? Kile anakitaka ukifanikiwa kukitimiza, utakuwa umemteka, utamfanya asiwe na nguvu kabisa, utamfanya aachilie kila kitu, na usimfananishe na maisha ya baba yako na mtu yoyote. Amen. Kwa kawaida wanaume hawafanani. Amen. Mtu mmoja alisema usiwatie kwenye kapu moja, yani wanaume wote kwenye kapu moja. Mume wako anakuwa kwenye kapu lake binafsi na unamhudumia binafsi.
Amen.
Narudia kusema tena, Mungu hawezi kuyafuata matakwa ya mwanadamu, isipokuwa mwanadamu anapaswa auwe matakwa yake na afuate matakwa ya Mungu. Na wewe pia sasa hapa uue matakwa yako yote. Kila namna ya kuishi. Tangu mnavyoanza kazi yako kubwa, wataalamu wanasema ni miaka 3. Kwenye ndoa miaka 3 inatosha kusomana tabia. Na ukiona watu wanavurugana kwenye ndoa, ina maana hawajasomana. Ukishamsoma mume wako anapenda kitu fulani, kwa hiyo pengine anataka grasi ikae hapa. Usiulize swali kwa nini unataka ikae hapa. Weka iweke hapo, ndio matakwa yake.
Amen.
Maswali usimuulize. Matakwa ya Mungu. Mungu hata kuja kwenye matakwa yetu, hata kuja eneo letu, ila tutatoka tumwendee yeye. Kwa hiyo sasa hivi huwa mambo yote, hata kama kuna mtu alikwambia fanya hivi na hivi, wewe kazi kubwa msome. Kumsoma mtu rahisi sana, ni kukubali kuwa mnyenyekevu. Amen. Hilo ndio jambo langu kubwa. Msome mume wako, na wanasema kitaalamu ni miaka 3. Ukifanya vizuri ukiwa na Mungu, siku moja inatosha. Ishi kwa siku moja, msome mume wako anataka nini. Jipendekeze, nyenyekeze chini yake. Na moja ya makosa makubwa wanawake wanafanya ni kujaribu kuishi juu ya mume wake. Ukiishi juu ya mume wako hautapata chochote kwa mume wako. Kubali kuwa chini. Ruth wa Biblia alikwenda kulala kwenye miguu ya Boaz. Kaa chini ya miguu ya mume wako, usikae kichwani.
Amen.
Amen. Narudi kwa mwanangu Michael. Tangu leo wewe ni mtoto wangu rasmi kabisa. Nataka nikuambie, mwanaume kwa asili ni mwenye nguvu kama simba alivyo. Lakini simba anatupa somo la mke na mume. Chukueni filamu ya Simba, iangalie mke na mume. Chukua tu filamu iangalie, utajifunza somo. Simba dume ndio mwenye nguvu, anapambana na nyati, lakini mbele ya mume ya mkewe hana nguvu. Anakuwa bwege, anakuwa bwege. Na kuomba uwe bwege.
Ah.
Na ili ujue unampenda mke wako, mpaka watu waseme Michael amelogwa, Michael amejambiwa. Amen.
Amen.
Mwanaume hawezi kuwa mkali mbele ya mkewe hata kama ni mkali. Jishushe mzee chini. Simba dume ukiwaona utaona simba jike ni kama ana power fulani, anapita mbele yake kwa mbwembwe na simba jike na anampiga na mkia usoni. Lile jamaa lina nguvu na manyoya yote linafanya. Naomba iwe hivyo mzee. Mwanamke hafokewi. Haleluya.
Amen.
Uamkapo asubuhi, mtazame usoni, mtie moyo, ombeni pamoja, mwache akiwa na furaha. Unaporudi mwangalie usoni tena kama ana furaha au la. Nilikuwa naambia watoto wangu kina Simon, watoto wangu wasimame, watoto wa mchungaji wasimame. Popote, hata kama umeolewa simama tu, ni mtoto wangu. Amen. Hawa ketini. Nilikuwa nawaambia huyu mama simama mpenzi. Nilikuwa nawaambia hawa, ninapotoka asubuhi nakagua nini? Naangalia jinsi ana furaha kubwa na tunaambiana kwa upendo. Sasa nikirudi nikamkuta amekasirika, amenuna, na akaniambia kuna mtoto amevuruga ile furaha. Huyo mtoto ndio atashughulikiwa na mimi, atajua kama simba ni mkali au sio mkali. Nasema umenivuruga, umeondoa furaha ya ua langu. Mzee, asubuhi unapotoka ombeni pamoja. Umesikia somo la leo, msindikize mpaka getini, mbusu, bye. Msione nyumba ya kupanga watu wakisema hawa nao wamezidi. Si namna hiyo, acha ionekane umezidi. Urudipo nyumbani muangalie usoni tena. Akiwa amevunjika moyo, usiseme shauri yake, shughulika naye mpaka ujue shida aliyonayo. Wewe ni daktari, unatafiti magonjwa. Ugonjwa wa kwanza, mtafiti mke wako, tabia, furaha yake, kila kitu. Mvumilie mwanamke yoyote, hata angekuwa namna gani, atakuuzi tu. Lakini moja ya wanaume ni kuvumilia, kusamehe, na usiwe na maneno mengi juu ya mke wako. Kakosea jambo dogo, basi usema hii uliweka wekaje? Sasa ilikuwaje kichupa imeanguka? Kwa nini kuwa makini? Mke hataki mambo hayo. Ilikuwa kwaje? Huyo kuku alifanya fanya. Wewe usihoji, ukimhoji sana hawakawi kukwazika. Uwe cool wakati fulani. Mungu awabariki. Msimwache Mungu nyumbani mwenu. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ishi naye kwa maombi, soma neno pamoja naye, ombeni pamoja. Kama na udhaifu wowote ubebe wewe mwenyewe, lakini mzoeze katika hali ulio nayo. Na binti yangu nakuomba, aendapo kazini au wapi, sijui kama utafanya kazi pamoja, yeye ndio mwenye mamlaka. Sasa akisema kazi basi unaacha, endelea na kazi, ni yeye. Lakini jambo moja, yeye ndio mwenye mamlaka, authority. Kama hayupo, muombee sana. Kitakachomfanya huyu akupende sana sio kupika ugali. Muombee na umtii na umsome. Mungu akubariki. Machozi yale uliyoyaona ni ya furaha. Mtoto kama ameishi vizuri, anapoondoka unasikia upweke. Ndio alikuwa analia hayo kwenye maombi. Mungu akutangulie na mbarikiwe na Bwana. Mungu awabariki sana.
Jamani, nadhani imetosha, eh? Sio jamani? Mwenye masikio, mwenye masikio Mpangala na nimesikia wengine anacheka huko, kuna watu wameguswa huko. Kuna watu wameguswa guswa huko. Asante sana. Una kofia nyingi, ni mchungaji, ni baba mlezi na kila kitu. Tunashukuru sana. Bwana Yesu akubariki. Basi naomba nimkaribishe pia mchungaji mlezi wa kijana naye kwa neno moja tu, alisema neno moja tu kwa muda mdogo, naye aseme neno moja, tutakuwa tumemaliza hapo. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu awabariki sana. Naamini maneno yameshasemwa mengi na maneno yaliyosemwa ni kwa ajili ya kuijenga familia hii changa ambayo imeanza rasmi leo. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini nimeshaongea mengi. Kama nitarudia nitaharibu. Jambo moja tu, kwa sababu ni ukurasa mpya ambao hawajawahi kuanza. Huenda walikuwa wanasoma kwenye vitabu au wanasikiliza habari fulani kutoka kwa watu fulani, lakini leo Waswahili wanasema kimeumana, yani ndio imemkuta Mpangala na Yasinta. Sasa haya ni maisha mapya ambayo wanaenda kuyaanza. Jambo pekee tu, hata sisi wote tumekuja hapa ni kuombea baraka, na Mungu awajalie hayo yote mausia ambayo umeyasikia yaweze kuingia kwenye kilindi cha mioyo yao ili yaweze kuleta matokeo. Mchungaji Eric amenena maneno mengi, unajua yeye ni mzazi lakini mhubiri, na mimi sitaki kucheza nafasi ya mhubiri, ni mchungaji, kwa sababu hawa sasa wako mikononi mwangu, bado nina mengi ya kuwalea. Na mengi sana. Kwa hiyo siwezi kuanza sasa hapa, hapana. Mimi hapa nasema congratulations. Mungu na wabariki. Umeshinda dokta. Ya, hongera. Hongera sana. Ya, Michael ameshinda. Kama mnampenda upige makofi. Asante Yesu.
Naam, asante sana. Huyu ni mchungaji mlezi wa kijana Michael Mpangala ambaye leo Bwana amempa ubavu ama sehemu yake. Jamani, tunashukuru sana kwa nasaha zote ambazo tumezisikia, naamini zimekuwa nzuri kwa Michael Mpangala na mke wake, lakini pia na kwa hafla hii ambayo imekuja hapa. Ya, kwa hiyo tunashukuru sana. Sasa jambo linalofuata sasa tunakwenda kutoa zawadi, na naomba tuwe na utaratibu mzuri tutakaotusaidia kuweza kwenda kwa haraka, maana sasa tunaelekea mwisho.
Kama unayo zawadi maalum, naomba nimkaribishe tunaye hapa Mr. Richard yuko hapa. Kwa wale ambao na zawadi maalum kwa ajili ya kuokoa wakati, atakuwa meza hii mahali fulani hapo na kalamu yake na daftari lake kwa ajili ya kuandika. Kama una zawadi maalum tafadhali, au utainua mkono wako kwa urahisi zaidi nadhani. Utanyanyua mkono wako mahali ulipo, ata note, kisha ataandika zawadi yako na itaturahisishia kuweza kuzi analyze na kutoa kwa za. Kwa hiyo naomba popote ulipo atakuja, nyosha mkono wako, kisha ataandika zawadi yako, kama ni jina lako, kama ni familia, kama ni kikundi, kama ni chochote, halafu twende kwa namna hiyo, itakuwa ni vizuri sana. Tukiendelea tuendelee wakati linaendelea zoezi. Dakika 5 tu atakuwa amemaliza. Hey. Jamani, karibuni vinywaji, karibuni. Yote yawezekana. Jamani, mnaalikwa, karibuni. Yote yamewezekana kwa imani, yote yamewezekana kwa imani. Hey. Asante. Sasa tunakwenda kuchukua kupokea zawadi zetu. Naomba tutaanza upande wa bwana harusi, wataleta zawadi zao. Baada ya wazazi upande wa bwana harusi, watafuata wazazi upande wa bibi harusi, kisha tutaendelea na makundi mengine yanayofuata. Lakini kwa sasa naomba niwakaribishe ama tuwalete, tuwainue wazazi upande wa bwana harusi kwa ajili ya kutoa zawadi kwa vijana wao. Karibuni. Haya, hao ni wazazi upande wa bwana harusi.
Baada ya hapa, familia ya mchungaji Oswald nao wajiandae. Asante sana. Haya, shangazi wa bwana harusi karibu. Shangazi wa bwana harusi karibu kwa zawadi yako, karibu. Wa bwana harusi karibu. Mjiandae. Asante shangazi. Naomba sasa nimkaribishe familia ya mchungaji Oswald, karibuni kwa zawadi. Familia ya mchungaji Eric, mjiandae. Twende haraka kidogo. Jamani, andaa zawadi yako tunapokuita, yaani unakuja haraka haraka. Haya, asante. Karibu familia ya mchungaji Eric. Wakati huo wadada wa kanisa la Kitunda Pentagon mwe mnajiandaa. La Pentagon Kitunda, karibuni haraka. Amen.
Naomba niwape maiki inayoongea.
Yesu Kristo awabariki. Mbele yenu ni wadada wa kusanyiko la Kitunda Pentagoni. Tumeandaa zawadi yetu kwa ajili ya ndugu na dada Mpangala. Zawadi yetu hatutaitaja ila tutamkabidhi mkononi. Tunaomba apokee kidogo chetu. Mungu awabariki.
Vigelegele kwa ajili yao. Asante. Wao waliona wakabidhi zawadi yao mkononi. Asante, Mungu awabariki sana. Barikiwe na Bwana. Karibuni kanisa wadada, kanisa la Mtongani. Karibuni. Tuwalete wadada kanisa la Mtongani tafadhali. Kanisa la Mtongani, vigelegele. Haya, maskani ya Shekina nao mjiandae baada ya hawa. Kanisa la Mtongani hao bwana. Na vigoda vimo. Bwana we. Maskani ya Shekina tujiandae. Maskani ya Shekina tujiandae. Dada, tukusindikize kwa zawadi nzuri, tunakuaga kwa upendo. Hao ndio wadada wa kanisa la Mtongani. Asante Voice of God Mtongani. Asanteni, Mungu abariki. Haya, Shekina Tabernacle, karibuni.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu,
Amen. Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu,
Amen. Baada ya Shekina Tabernacle, wafanyakazi anakofanya kazi Mpangala, karibu mjiandae.
tembea na Yesu, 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 haleluya.
Amen. Hey, amen. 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 Hao ni Shekina Tabernacle. Safi sana, safi sana. Baada ya hapo wafanyakazi,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, haleluya.
amen. Tunaomba picha, tunaomba picha tafadhali. Mbona kijeshi namna hiyo? Ya Shekina Tabernacle.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, oh haleluya.
Amen. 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 Wafanyakazi anakofanya kazi Mr. Mpangala, jiandaeni. Wafanyakazi anakofanya kazi dada Mpangala, Mrs. Mpangala, karibuni.
Tembea na Yesu,
Haleluya, amen.
ata Yesu atawale,
Christian, karibuni.
Atawale, mwachie Yesu, atawale,
Majirani wa Mr. Mpangala mjiandae. Majirani wa Mr. Mpangala jiandaeni.
atawale, mwachie Yesu, atawale, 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 mwachie Yesu.
Majirani, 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 karibuni wa Mpangala. Baada ya hapo Madada's family.
Akuwa barikiwa, bariki kwa kuwa wewe u mwema.
Wema. Asante, asante wapangaji, tunaomba mkao wa picha. Madada's family karibuni. Kama mko tayari tunaomba mkaribie. Madada's family. Asante Yesu wakuwa wema.
Asante Bwana wangu kwa kuwa wewe u mwema.
Hao ni Madada's family. Dada Mlokozi na dada Bedi mjiandae. Kuwa wema.
Ubarikiwa, bariki kwa kuwa wewe u mwema.
Asante Yesu wakuwa mwema.
Asante Yesu, akuwa niseme nini Bwana, seme nini Bwana, niseme Bwana, haleluya.
Double N family mjiandae. Baada ya mama Mlokozi na dada Bedi, Double N mjiandae.
Nini Bwana, seme nini Bwana, niseme nini, bali ninashukuru.
Asante sana madada the family. Haya mama Bedi na dada Mlokozi karibuni. Safi sana wazee hao.
Seme nini Bwana, niseme nini,
Wacha wewe. Ninashukuru. Wacha wewe.
haleluya.
Bwana wewe. Hao ni mama Bedi na dada Mlokozi. Safi sana, asante. Double N family mjiandae.
Seme nini Bwana,
Asante sana. Sasa nikaribishe familia ya ndugu na dada Jonas. Baada ya hapo mayai utafuata.
Anatuwazia mema, mema sana, anatuwazia mema. Huyu Yesu anatuwazia mema, anatuwazia mema. Huyu Yesu anatuwazia mema, mema sana, anatuwazia.
Yesu abariki. Basi mbele yetu tupo vijana wa maskani ya Voice of God Mtongani. Tuna furaha pamoja na ndugu yetu pamoja na dada yetu Hyacintha mahali hapa. Tuna zawadi yetu tumeiandaa kama vijana. Mungu abariki sana. Lakini tutaituma kwa njia ya simu. Watatuambia ni simu ipi tutume hiyo zawadi yao.
Mtume sasa hivi tutajuaje? Tutajuaje? Taja namba ya simu itume sasa hivi au tuma kwa MC, tuma kwa MC.
Tutatuma. Hapana, tutatuma kwa bwana harusi.
MC aaminike. Haya, asante sana jamani, vijana wa kanisa la Voice of God Mtongani, kwa hakika yake tunawashukuru, na bila shaka maharusi mnafurahi eh? Na kama naamini watapata namba yenu ya simu na muamala tutasoma. Asanteni sana, asante. Mungu abariki sana, shukrani sana. God bless you. Haya, kuna vijana wengine wamesema majirani wamekaa na Mpangala zaidi ya miaka 5 wako naye, wamesema hapana, haiwezekani, na sisi tunaomba tutoe zawadi yetu kwake. Karibu. Hawa wamekaa na Mpangala zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 5 sasa. Mnaona kusema? Haya, haya, karibu, karibu, karibu.
Amen.
Cool down, cool down. Muziki, cool down.
Amen.
Haya, karibuni.
Bwana Yesu abariki. Ninaongea hapa ndo Father House.
Sogea, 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 sogea Father House. Sogea Father House kidogo.
Amen. Mimi ndo Father House, ndo nimelea hao vijana wawili. Kwa hiyo nikawa wa kwanza kuoa. Mke wangu amekaa pale. Mke wangu naomba usimame.
Wacha we. Simama bwana. Kama hajakuona bwana, vipi wewe? Sasa Father House mwenyewe.
Baada ya hapo
Mama House huyo sasa.
kulikuwepo na mzee wa sheria.
Dakika moja, dakika moja.
Dakika moja tu.
Ndio.
Mzee wa sheria. Kwa akija mtu yote kutembelea lazima kwanza ulizwe unakaa siku ngapi, umekuja kwa lengo gani? Mungu abariki. Tulikuwa na mkuu. Kwa hiyo meza yote ilikuwa inaandaliwa na ndugu yangu. Kwa hiyo baada ya hapo hatukuona tuondoke tu bure. Ndugu yetu usituchinje. Mkishatoka huko tunaenda dukani mnaangalia redio moja tu, ile angalia bei ndogo sana. Kama 150,000 hivi sawa. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana.
Huyo ndio Father House bwana. Tujipongeze wote kwa pamoja kwa makofi. Very good, very good, very good, very good, very good. Asante. Sasa DJ, DJ, DJ. Sasa tunakwenda kula chakula. Naomba protocol ya chakula moja kwa moja kwenye chakula. Naomba protocol ya chakula. Asante sana. Sasa jambo kabisa la mwisho, wazazi wa bibi harusi, dada Tedi na wenzake nadhani kama sijakosea, wanataka kuwatuza. Kwa hiyo wameomba pale pale wale walipo, basi tuwainue na waje wawatuze wazazi wa bibi harusi. Kwa hiyo naomba niwakaribishe. Waje hapa mbele kwa ajili ya kutuzwa. DJ, DJ.
Nafasi zetu tukae, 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 tukae. Dogo naye inahitaji kukaa. Dada Teddy na wenzake wamependa kabisa wawatuze wazazi wa bibi harusi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa, na hiyo ndiyo zawadi yao wameitoa kwa hawa wazazi kwa kutambua kazi kubwa ambayo wameifanya kumlea binti huyu tangu utoto wake mpaka siku ya leo ambapo amekabidhiwa rasmi kwa mume wake. Safi sana, asante sana. Kaa mkao kidogo wa picha, kaeni mkao kidogo wa picha kwa ajili ya kumbukumbu. Floor manager na kuomba chakula, tuombe kwa ajili ya chakula. Floor manager na kuomba. Haya, utaratibu utakuwa hivi: wataanza maharusi wetu kwenda kula, kuchukua chakula ya kimataifa iko hapo. Unaingilia mlango wa aluminium, unaingilia hapo, halafu unahudumiwa, unatokea mlango ambao unaingilia mlango wa aluminium, unapata huduma yako, unatokea mlango ambao unakuja unakaa nafasi yako iliyoandaliwa. Na mimi niombe pia usinyanyuke bila kunyanyuliwa. Kunao watu ambao wana regulate ile flow ya kwenda kuchukua chakula. Kwa hiyo usinyanyuke bila kunyanyuliwa. Kwa hiyo wataanza maharusi wetu, baada ya hapo watafuata wachungaji wetu, baada ya hapo watafuata wazazi upande wa bwana harusi, watawakaribisha wazazi upande wa bibi harusi kwenda kuchukua chakula. Tunaofuata tutanyanyuliwa mmoja baada ya mwingine taratibu, na wote tutapata chakula. Nimeambiwa chakula kimeshaombewa tayari. Kwa hiyo ukishapata chakula tule tunywe, halafu twende nyumbani kwetu. Mchungaji, meza ya bwana harusi, mtawakaribisha wakwe ama wazazi upande wa bibi harusi, mtakwenda kuchukua chakula na kurudi kukaa nafasi yenu. Haya jamani, karibuni chakula. Kama una special song, kama una special song, tafadhali nione. Kama una wimbo wako maalum kwa ajili ya maharusi wetu, tafadhali naomba unione. Huu ndio wakati wa special song.
Waulika. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe, nakupenda wewe.
Penda wewe, Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia, sawa, tuzae na watoto, sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouger, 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 danser, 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 bouger, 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 danser, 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 bouger, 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 danser, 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 bouger, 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 danser, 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 danser.
The Mixing
Lika utasimamishwa.
Ndugu na dada Michael, fimbo Yesu Kristo ni neno, na sio neno tu, neno lililodhihirishwa wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo ndio tunahitaji kutembelea, ndio ngao yetu, ndio silaha yetu, ndio kila kitu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Yesu tembelea, Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea. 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 Yesu ni
Yesu ni ngao, jikingie. Yesu ni ngao, jikingie. Yesu ni mwamba, simamia.
Maharusi wetu tafadhali,
Yesu ni mwamba,
maharusi wetu tafadhali, tunaomba tukae juu.
Yesu ni mwamba, simamia. Yesu ni mwamba, simamia. Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembele. Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo. Amen.
Asante sana, asante sana ndugu yetu Datus. Ni ujumbe mzuri kwa vijana wetu hawa. Katika maisha yao yote wanapaswa kukumbuka kwamba Yesu Kristo ndiye msaada, ndiye fimbo, ndiye ulinzi, ndiyo kila kitu katika maisha yao. Maharusi tafadhali, tunaomba kwa juu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu, oh, aitwe Mungu, aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni oh, aitwe Yasiyowezekana yote yawezekana. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni, mwacheni, mwacheni aitwe. Pasipo na njia anafanya njia. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni, oh, mwacheni, oh, yeye mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni huyo Mungu aitwe Mungu. Mwacheni ndugu Mpangala, leo kapata mke, dada ya sita leo kapata mume kweli. Mwacheni, yeye si wawili tena, bali mwili mmoja. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni kweli, mwacheni, oh, mwacheni aitwe, mwacheni. Matendo yake yatisha kama nini. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni, mwacheni, mwacheni aitwe. Vigelegele kwa Bwana. Oh, mwacheni aitwe, mwacheni aitwe, mwacheni aitwe, mwacheni aitwe, anatupenda, aitwe, mwacheni aitwe, anajali, aitwe, cheni, oh, aitwe.
Naam, naam. Naam, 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 naam. Naam kabisa. Nimkaribishe mwenyekiti wa kamati kwa ajili ya neno la shukrani. Naomba tutulie tafadhali. Abiria chunga mzigo wako eh? Abiria chunga, anaweza katokea dirishani eh? Karibu, karibu. Jamani, naomba kidogo tusikilizane neno la shukrani tunapohitimisha kabisa shughuli yetu hii. Naomba tu nimkaribishe tumsikilize mwenyekiti wa kamati. Karibu sana.
Bwana Yesu awabariki. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi pamoja na maharusi wenyewe na wazazi wao, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa wageni wote ambao wamefika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wachungaji tunashukuru, wazazi pande zote mbili tunashukuru, wapiga mziki, let's tuwape big five please. Wow. Tumpe big five the saxophonist please. Stand up. Let's give, mpe maua yake jamani. Yeah. Hicho ni chombo unatumia pumzi yako. Hicho ni chombo unapiga unatumia ubongo, alafu unaangalia button uzioni. Hao wengine wanaangalia button. Yeye yuko hivi, button ziko huku. Yeah, wanasema kupiga saxophone, you are the brightest person in the world. Kwa hiyo musician, that's a challenge. Asante sana. Mungu awabariki sana. Nina kwa wote. Kadi zilikuwa zinasema tunaanza saa 8 mpaka saa 10 na nafikiri 12 yetu. Saa 4. Okay. Kwa hiyo niombe msamaha kwa kuchelewa. Wale watu wazima ambao wameandaa shughuli kama hizi, mnajua changamoto zake. Na sisi sio malaika. Na sisi tumezipitia changamoto hizo. Kwa hiyo pale ambapo tumekosea tunaomba mtusamee sana. Samee sana. Hatukukusudia kukaa mpaka muda huu. Kuna changamoto zimetokea hapo kati ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo mtushukuru MC, tumpe makofi MC. Amen. Namba yake ni 0755 441. Hiyo ni ya mke wangu. 0755 99 11
No.
0755 99 99 11 40, sio? Okay. Anapatikana free of charge. Lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Mungu awabariki.
Naam, asante sana. Tunashukuru sana. Sasa jamani, tumemaliza eh? Naomba tusimame, nimkaribishe mchungaji wetu Oswald. Kama ambavyo tulianza kwa maombi, tuhitimishe shughuli yetu kwa maombi. Naomba apewe mic. Tafadhali apewe mic. Naona sina vijana washapo humu ndani eh? Masikio yao mazito, miguu yao mizito. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya tafadhali kidogo tusikilizane tafadhali. Hey, MC bado kazini eh? Naomba nipe masikio. Naomba nipe masikio, tunataka kuhitimisha kwa sala. Kwa hiyo ni vyema tukawa tulivu kidogo, halafu tunapomaliza basi tuendelee. Niombe tusimame tafadhali. Tumekaa vya kutosha, tusimame tunapohitimisha shughuli yetu kwa sala. Karibu.
Amen. Basi kama MC alivyosema, tumefika mwisho wa sherehe yetu.
Tulianza na Bwana, tapasa tumalize na Bwana pia kwa kumshukuru kwa kutujalia neema kwa watulivu na kufurahi pamoja na maharusi wetu ambao Bwana wetu Yesu Kristo amewajalia kufikia hatima ya safari yao ndefu. Naamini tumefurahi. Basi kwa ajili ya hiyo furaha yetu tupate kumshukuru Bwana. Tuombe. Mungu mpenzi, Baba yetu wa milele, Bwana wetu Yesu Kristo, maneno mazuri yanayofaa kusemwa katika vinywa vyetu hatuna isipokuwa neno moja tu, asante. Hilo linaweza kutosha kueleza mambo mengi sana ambayo tungeweza kutamka, kuainisha moja baada ya nyingine. Kwa tukio hili kuu mno ambalo Bwana umelifanya kwa vijana wetu kufikia kilele cha safari waliokuwa nayo, na hasa Mungu walipoanza safari hii ambayo wewe uliiona kwamba ingefika wakati gani, namna gani, nasi tukaweza kuwa sehemu ya sherehe yao, kufurahi pamoja nao, kuwatia moyo. Ni kweli Bwana Yesu Kristo, safari ilikuwa ndefu, lakini Mungu uliona ingekuwa namna hii. Sisi tunakushukuru na kurudisha utukufu, kwa kuwa Mungu umekuwa mwema tangu tulipoanza hata muda huu. Tuna hakika utazidi kuwa mwema tunapohitimisha karamu hii ambayo tumekula na kunywa na kufurahi. Baba, tunaomba basi, tunakwenda kurudi nyumbani, tunaomba ulinzi wako, tunaomba tulinde na nguvu za aliye mwovu. Shetani afurahi sana anapoona watoto wa Mungu wakifurahi pamoja, wakikutukuza Mungu. Lakini Bwana Yesu Kristo, umetupa ulinzi wa jina lako. Tunalitia jina lako lisiloshindwa, lenye mamlaka juu ya nguvu za mwovu Shetani. Katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai, nafunga kila mamlaka ya Ibilisi na kila pepo wachafu ambao ungesimama mbele yetu. Baba, tangulia watoto wako wanapoondoka mahali hapa Bwana, maharusi wetu wanapoenda kwenye mapumziko kwa muda huu wa safari waliokuwa nayo, wanahitaji kutulia na kupumzika Bwana, safari ambayo Mungu amekuwa nayo. Mungu, tunawaweka mikononi mwako mahali watakapokuwa wametulia na kuwa na wakati mzuri wa kuzungumziana moja kwa mwingine. Hebu uwe katikati yao Bwana, ukiwatia nguvu na kuwainua zaidi. Bwana Yesu Kristo, nasi tunakwenda kuondoka mahali hapa Bwana, tunaomba baraka zako mahali hapa Bwana Yesu, kwa wao walioandaa mazingira haya ambayo Mungu tumepata kibali kufanyia sherehe hii, tunaombea baraka zako Bwana. Nasi pia Mungu wetu tunaomba tutangulie na utufikishe majumbani salama. Kumbuka Baba yetu, kesho ni siku ya kuabudu. Baba, tunaomba ututie nguvu, ututie moyo, usiache chochote kikasababisha hali mbaya kutokuwa na ushirika nao, bali jalia watoto wako tukusanye pamoja tukikuabudu na kukutukuza. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, tangulia kila mmoja wetu, tufanyie usafiri mwepesi Bwana. Tumekuja na usafiri mbalimbali, na Baba, watoto wako tunaporudi, fanye njia iwe rahisi, tupe usafiri mrahisi, tufike nyumbani kwa wakati bila kusumbuka wala kuhangaika. Tumetoka katika furaha, hatuhitaji furaha yetu iondolewe, bali turudi nyumbani tukiwa salama salimini. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kushukuru, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Kila mmoja aitike amina, na Bwana watangulie. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Asante jamani wote, asanteni. Mungu awatangulie. Sasa naomba tuwatoe maharusi wetu, tuwatoe maharusi wetu kwa ajili ya kwenda kupumzika. Naomba floor manager utupe tutoe nafasi hapo. Best man tafadhali, naomba tuondoke kwa ajili ya kwenda. Matron, tunaomba nafasi tuweze kuondoka. Abiria, chunga mzigo wako tafadhali.
Ground floor kuna sehemu ya kupigia picha.
Tutapigia picha hapo chini eh?
Ground floor kuna sehemu ya kupigia picha.